Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na Karima Story.
Kalima Story.
Sijui Karima Story bwana, katika tembea tembea yake bwana akawa amekutana na moja kati ya vazi ambalo Zari the Boss Lady analivaga.
Sio kama ndo alikuwa ametupia jana anaingia kazini.
Ameingia kazini eh? Ah, ndio huo alikuwa ametupia.
Ndo muonekano alikuwa ametupia.
Okay, kwenye ile video bwana.
Ya kwenye ile video ya.
Okay, sasa Karima Story baada ya kuliona hili vazi, sasa kiingia chimbo bwana.
Kweli kweli.
Sijui aliingia chimbo, sijui alikutana nao kwa bahati mbaya.
Au alikutana nao tena bahati mbaya. Au aliamua tu ngoja nione. Kwa sababu kweli kama ni kazi, ameamua kazi. Ni kwa maana yake ni kile nitakacho kile anachokifanya.
Ni kumfuatilia Zari hatua kwa hatua, chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, kona kwa kona, uchochoro kwa uchochoro.
Kona kwa kona. Kila engo. Kwa atakapopita hivi akibinduka hivi akirudi hivi anaye.
Anaye.
Yani hakuna sehemu ya kwenda Zari mpaka atakuwa anaongea mpaka anakata moto.
Eh?
Atakuwa ataingia live mno kwa Kalima Story, kwa Kalima Story. Akawezi kale kadada kale.
Kwani bora tuachana na kweli?
Na yeye anachokifanya sema huyu mdada anaye kupanic sana Zari the Boss Lady. Kama ingekuwa akapotezea hata singekuwa hata kuna issue yoyote. Lakini akiona hivi kwa mfano sasa hivi.
Alafu unajua Karima Story kenyewe kanachokonoa.
Yani afu akatumia nguvu nyingi sana. Anapost kitu afu yani anapost kwa mambo mengine yanaendelea, matangazo yanakuja na post tena mengine nini, maisha yanaendelea.
Si ndio anasema keyboard warrior.
Akutana na Zari kafanya kitu fulani, anampost afu anaendelea na issue zake zingine. Sasa
Keyboard warrior.
Zari hapendi hicho kitu. Yaani haya mambo ya kufuatiliwa, anafanyeje ni nini? Yeye anakuambia niko ofisini na maisha yangu mazuri, nikitoka hapa naingia kwenye Bentley yangu, baadaye naenda kulala gorofani kwangu. Maisha yanaendelea. Wewe unakuja unaniambia niko kwenye ofisi.
Kama niko ofisini, natoka napanda Bentley.
Naenda kulala gorofani. Watu wanakuambia hata mimi
Wewe umelala umejifunika shuka lina cockroach.
lina cockroach, alafu unaanza kuna yani nyinyi ni ma keyboard warriors tu. Yani nyinyi mnapambana tu kwenye keyboard, lakini vitu vingine hata nikisema kwamba niweke kwamba basi tupange mstari kwamba maisha haufai hata kuwa mfanyakazi wake. Zari the Boss Lady kwa maneno yake yale baada ya kuingia live, ya kwa maneno mazito sana sana, si ndugu yangu, hatari mno, inahitaji moyo kuyavumilia, unaweza kukimbia mfanyakazi wake.
Na maneno makali kwamba hufai hata kuwa
Ya wapo hapo hivyo ndugu yangu, unakuta CV au sifa anazotaka mfanyakazi wake au hivi na hivi na hivi na hivi, unajikuta ukienda pale hata sifa hauna, unarudishwa kabisa. Sema da basi.
mtu umeshazoea kupika ugali na mrenda, unaenda kuna
Vitu alafu una
unataka upike ma punch cook sijui nini ile pancake.
mapiza. Utatoa ulimi ndugu yangu. Majina ya kizungu hayo.
Wao unataka upike, unataka sijui upike sijui mabaga manini.
Hatari sana, nitakuwa makini.
Alafu baga unakuta baga za South Africa sio kama za
Sio za bongo. Unapika kama baga kama maandazi ya kuchoma, inakuwa unazalilika. Kwa maana yake huwezi kuwa mfanyakazi wa Zari the Boss Lady.
Sasa Karima Story bwana, baada ya kupata ili vazi ambalo Zari the Boss Lady alikuwa amelivaa, akaingia zake chocho na kuja kutuletea majibu kwamba linauzwa euro 12 mpaka euro 13.
Euro 12
Okay. Sasa euro 12 hapa ni sawa na 30,000 kama na saba hivi za kibongo.
za kibongo. Kwa maana yake hiyo nguo aliyovaa Zari the Boss Lady kwa 37,000 au 40,000 tufanye.
Za kibongo. Au 40,000 za kibongo.
Okay. Kwa maana yake Kalima Story akaona kama vile ile hiyo pesa ndogo sana.
Ndogo. Kwa Boss Lady. Kwa nguo moja.
Kwa mtu kwa nguo moja, yani hiyo 40,000 ni ndogo sana.
Huyu hapa Karima Story akaja akaandika kwamba Boss Lady anayetuchamba anavaa nguo za bei zetu. Akivaa hizi sisi tuvae nini sasa?
Jamani, yani Kalima Story huyu mwanamke anajuta kukajua. Anajuta sana ukajua kaka Kalima.
Kwamba Boss Lady anayetuchamba anavaa nguo za bei zetu.
Za kawaida.
Akivaa hizi sisi tuvae nini sasa?
Ve nini? Ni hatari.
Tayari.
Kwa hiyo manake kidogo kwa Boss Lady uvae nguo hapo angekuta hata euro 200 angesema da ise kumbe nguo ina bei kali hivi Euro 200 kumbe ni hatari. Yani manake tuko
Au alikuwa anataka kama ule mkutu wa Rayvanny. Sijui ilikuwa ni dola 11 sijui.
ilikuwa ya dola 11.
Dola 10 sijui, kitu kama, no.
Sio dola 10, milioni, si milioni 11, yani kibongo bongo.
Yaani ilikuwa ukibadilisha na milioni ilikuwa dola kama 5,000 hivi.
5,000 ya. Kwa maana yake alikuwa anataka za hivyo na yeye akute kama dola elfu ngapi dola. Kwa maana yake kuona 12 euro Alafu akiconvert akaona kama 30,000 na kitu, si kibongo bongo, akasema bado sana. Wewe sio ni wa kwetu.
Yuko mle mle. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba alishasema mastaa waache kudanganya kwamba wananunua vitu kwa bei ya juu, akati wananunua kwa bei za kawaida. Hata vikombe alitutajia bei ya kawaida anavyonunuliaga. Zari mama lao ndo star tajiri Afrika Mashariki.
Da. Watu wanakumbushia kipindi kile Mlimani City akaanza kusema watu unajua mastaa tunapenda kufake sana maisha.
Mastaa wanaongeza sira.
Unaweza kikombe kinauza shilingi 1000, anakwambia nimenunua $10 kikombe. Kwa maana yake tuongee vitu halisi. Maana yake hata hiyo nguo ni nguo tu ya kawaida, yeye kaipenda kanunua kwa hicho kiasi cha pesa. Okay.
Huyu hapa akasema kwamba Zari anawanyima usingizi, mwe mnateseka kweli kweli. Huyu hapa akasema, he, we dada vipi? Ananinyima usingizi mimi ambaye nampenda. Akasema hujaelewa text yangu wewe, hebu soma vizuri uelewe. Huyu hapa alikuwa anamtetea Zari, lakini huyu hapa akaja akasema Zari anawanyima usingizi.
Akasema kwa maana yake na yeye yule yumo akaunganishwa.
Akamaindi akasema mimi nampenda bwana.
Mimi nampenda. Watu wanaogopa block ndugu yangu.
Huyu akasema kwamba you don't know, uko mshamba kweli kweli. Mpaka huko asa kwamba mpaka huko yani hujui kuwa China kwamba China wanafanya vitu feki kwa kila kitu, na hata ikiwa ni euro 12 shida iko wapi? Zari alishaga sema anavaa nguo za cheap sometimes, but she still the boss. Tanzania hakuna mastaa wanaoongea ukweli,
Kwa wote mastaa wa kibongo wanaongea uongo, wana fake maisha.
wanaongea uongo, wanaongea ulongo.
Hakuna mkweli yeyote, tusiwaamini.
Kwa huyu hapa anasema kwamba hilo vazi hizo bei za China
Yeah. Euro 12 ni kwa sababu Wachina wanatengeneza vitu fake sometime nini, kwa maana yake OG yake ambao huenda ndo kaivaa Zari huenda hata ni euro 1200.
euro 12 kwamba oji yake labda inaweza. So jamani, hatujataka kufuatilia confirmation ya bei ya hili koti
Lakini sisi tunaleta kichwa andiko na Kalima Story kwa sababu ameamua kumpinga.
Kalima Story. Sasa kwamba mnamwazaga sana kwamba mnamwanzaga sana akiwajibu mnadaidi kama sio kufa. Kwa sasa kwamba huyu anasema kwamba sio kila kitu expensive thing bwana, inapendeza mtu hata kwamba kinaweza kitu kikao kinampendeza hata kama kina $1, anasema kinaweza kukupendeza tu.
Mnamchokoza wenyewe. Okay. Hata kama ni cheap sana $1 nini.
Unaona? Anasema kwamba sio kila kitu lazima kiwe expensive. Mtu unaweza ukavaa vazi fulani likakupendeza hata kama ni la $1.
Okay, unaweza ukapita la bei ndogo dollar, sure.
Kwa sababu kwamba kavae na wewe basi tukuone. Kavaa za cheap bado anaonekana bosi. Kavae na wewe kama haujaonekana koti limevaa hasa kwamba kama halijaonekana koti la mvua.
Kwa wanawake wajikuta
Kwa sababu alipolivaa pale linaonekana sio koti la mvua.
swaga fulani nini, makoti fulani makini, ila ukibongo bongo kama huna muonekano wa kulivaa. Kuna madada wanavaa pia umu wako wengi sana bongo, kuna lakini ukijichanganya wewe mwembamba sana ukavaa koti la hivyo kubwa, kavaa koti la mvua. Hatari sana. Kuwa makini.
Sasa kwamba huyu dada japo anavaa hizo za bei rahisi, anajua kuvaa na kupendeza bwana. Maana unaweza vaa za bei kubwa na usipendeze, ila tu hujui kuvisha watoto, kwamba ila tu hajui kuvisha watoto waonekane ni watoto wa mabosi. Wapo tu hawana tofauti na hawa wa kwetu. Tunao wasugulia mitumba. Kwamba Zari the Boss Lady anapendeza lakini watoto wake
Unajua swala na watoto huo mara nyingi sana wanasema wanaliongea hilo swala kwamba Zari yeye watoto kuwavalisha anazidate na Hamisa kwa kuwapendezesha watoto wake.
kwamba
Nikasema mimi nikawaza huenda anaweza kawa yeye ana nguo zake za bei sana kuliko hata hizi za hawa mnaongelea au zikawa sawa, lakini watu hawapendezi.
lakini kupendeza wapendeza.
Kwamba yeye yani yeye anavalishaga watoto lakini hata kupendeza wapendezi, si nini vitu kama vile vingi sana. Kutokea mtu anatoa la kwake ndugu yangu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.